Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Naam, ni Machi 28, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini tupo ndani ya kiwanja cha Julius Nyerere International Airport. Lakini tupo hapa pia kwa ajili ya mapokezi ya kumpokea mwigizaji ambaye anatokea Australia, ambaye analetwa na Duma Production kwa ajili ya kufanya movie. Wenyewe wanasema itakuwa bonge moja la movie. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumshuhudia mshikaji ambaye anaingia muda sio mrefu. Lakini pia kama bado hujasubscribe, naendelea kukuhimiza, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen utakuwa wa kwanza kukufikia. Instagram najulikana kwa jina hilo hilo Dan Kaboma, Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo Dan Kaboma.
Hey, my friend, welcome back from the dead. We have been waiting for you.
What the fuck do you want from us, man?
Nikiwaambia nitakuwa nimetoa siri zake na mwachia kama huyo. Yaani chumbani kwake bwana, ukiingia chumbani kwake bwana wewe na moyo. Eh baba. Jamaa. Nasikia bwana.
Mimi ni mwalikwa. Mhusika mkuu hapa ni Daud Michael Duma, lakini amefanya kuhusu mgeni huyu mwigizaji mwenzetu kutoka Australia, anakuja hapa kwa ajili ya kufanya filamu na sio Tanzania. But ni mmoja kati ya cast ambayo nimechaguliwa kucheza katika hiyo movie. It's a short movie, movie ndogo, nadhani itachukua half an hour, lakini nimekuwa mmoja kati ya makasti ambao watacheza humo ndani. Kwa hiyo nimeona nzuri kuja kumpokea, tuanze kufahamiana mapema, na unapojua mapema katika mambo yetu ya filamu kunakuwa na rahisi sana kwa kucheza vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu kama hicho tu. Na ndio. Sawa sawa. Yeah. Nilivyomleta Van Vicker uliangalia kitu special au kukiona? Kuna movie inaitwa Never Give Up, ukuiona? Eh? Ipo, tafuta. Kuna vitu ya, unajua tunataka kujitoa. Mimi, Duma, Yusuf Mlela, yuko Sandro kule, tunatoka wiki ijayo tulikuwa Kenya, tumetoka Kenya. Tunajaribu kuonyesha uwezo wetu kule, lakini bado haitoshi ni Afrika Mashariki. Unapoweza kucommunicate na mtu wa nje zaidi ya hapo, bara la Australia, akaja hapa mkacheza pamoja, una hakika na yeye atakwenda kuzungumzia mambo hayo kule. Kwa jamani, kumbe kule kuna kama mimi Van Vicker aliniita kwanza actor nikacheza, akaniona uwezo wangu, ndio kabidi na mimi sasa nimuite hapa. Kwa hiyo unapoona umemuita hapa kwa naye vizuri, akaona kwamba kumbe kuna watu na vipaji, kwa sababu movie haimshirikishi mtu mmoja, inashirikisha watu wengi. Mkacheza akasema la, kumbe kuna vipaji vizuri. At the end of the day unaweza kukuta naye sasa amekuita kule. Jamani, nimempenda huyo mzee au nimempenda binti, naomba naye aje Australia, na ndo mwanzo wa kwanza kujuana. Lakini hatutotoka vile vizuri kama hatutokwenda kimataifa. Unakuta mtu hata kama Australia haina sana sifa sana mambo ya movie, lakini tayari ushatoka nje, lazima watu watakuwa na vionjo vingine tofauti na vya kwetu. Kwa hiyo unakuwa umeshaanza kuiona kuitangaza Tanzania. Kwa hiyo ni nzuri tutoke nje kimataifa tuonekane, iwe rahisi kwenda kucheza movie sehemu nyingine, na ndio rahisi hata kupeleka tuzo kwenye sehemu, watu wakijua umemshirikisha mtu fulani kutoka nje, basi rahisi kupeleka tuzo Nigeria wapi, ikapokelewa haraka sana na kufanyiwa kazi kama ni nzuri. Yeah. Ndio. Naweza kusema ni kweli. Ni kweli kuna ile bidii na vionjo vya mtu fulani. Na kwenye kuigiza, kwenye mpira, kwenye boxing, kila mtu ana vionjo vyake. Kwa tangu marehemu Kanumba afe, hamna mtu mwenye vionjo kama vya Kanumba. Lakini wako watu wenye uwezo kama yeye. Kwa mfano yuko Gabo, yuko juzi tulikuwa na Yusuf Mlela, yuko Duma mwenyewe. Wako watu ambao wana vionjo vyao vizuri kama yeye. Ila sasa Kanumba alikuwa na vitu vingine. Alikuwa ameshatoka.
Kwa kidogo alikuwa ameshajulikana, ameshatoka nje zaidi ya hapo, kwa sababu alianza zamani. Ni kitu kama hicho.
Ya, nipo hapa leo kwa ajili ya kumpokea mgeni wangu, msanii mwenzangu kutoka Australia, anaitwa John Kay, na dhumuni la kuja Tanzania anakuja kufanya filamu yangu mpya ambayo inaitwa Mkono Mtupu.
Na labda unazungumziaje, kwa sababu tumeona Bongo Movie mnawaleta wasanii wengi sana kutoka nje, lakini impact vipi?
Ya, impact imekuwa kubwa na mpaka nyinyi mmepata habari mmeweza kufika, basi impact imekuwa kubwa sana. Niwashukuru waandishi wa habari, mashabiki, wadau na serikali pia, kwa sababu bodi ya filamu imehusika hapa. Kuna mwenyekiti wa chama cha waigizaji taifa Elia Mjata, kuna katibu mwenezi wa chama cha waigizaji mkoa wa Kinondoni Kaftani. Kwa kuna watu wengi sana wamekuja kuni support, na uzuri serikali na wizara inafahamu ujio wa leo na wanajua nani anamleta Tanzania John Kay. Kwa hiyo nashukuru serikali na wadau wote wa filamu Tanzania na mashabiki pia.
Okay, na tutarajie nini labda kwenye hiyo movie ambayo wanasema mnashoot?
Ya kwanza filamu inaitwa Mkono Mtupu na inafanyika Dar es Salaam, na John Kay peke yake ndio mtu ambaye anatoka nje ya Tanzania, lakini wanaoshiriki wengine wote ni wa Tanzania na tayari wote tushawakasti. Kuna Mzee Korongo, kuna Mzee Hashim Kambi, kuna wasanii wapya miongoni mwa wasichana ambaye anafanya vizuri kwa sasa anaitwa Akrasha, naye tuko naye. Kwa hiyo ni filamu ambayo itaingia kwenye mitandao dunia nzima. Lengo la filamu hii kumtangaza Duma ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania na kuitangaza industry Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Yeah.
Duma, labda tufahamu kwamba sasa hivi tunaona mara nyingi sana kwamba kuna wasanii wa filamu ambao walikuwa wanaleta wasanii ambao wanatoka nje, wenyewe tunasema kwamba ni international zaidi. Kwa sasa tunataka tufahamu kwa upande wako, ujio huu wa huyu msanii ambaye unamleta, unahisi atarudisha soko la filamu? Kwa sababu kuna wengi ambao waliokuja lakini bado hawajaleta ile chachu ambayo watu wanaitaka kwa ujumla.
Ya, unajua itakarudisha industry ya filamu sio ujio wake, ni kazi. Kwa hiyo naamini tutafanya kazi nzuri, kazi itapokuwa nzuri, na ninauamini kwa sababu na watu makini na wanafanya kazi, na tutafanya hii kazi vizuri, na naamini itarudisha na zaidi ya kurudisha, kwa sababu naamini filamu yangu mpaka leo haijatoka, lakini ishaanza kujulikana na watu wanajua ninachokifanya. Kwa hiyo ni filamu ambayo imepata bless nyingi sana kutoka wizarani, kutoka kwa serikalini. Yani ni filamu ambayo haijakurupukiwa, imeendelea kwa muda mrefu sana. Sio kama nimeanza jana au juzi kuiandaa hii filamu.
Unazungumziaje kauli ya John Kay ambayo alizungumza kwamba tangu Kanumba afariki hakuna mtu ambaye ameweza kureplace nafasi ya Kanumba?
Ya, unajua mi huwa sipendi sana kumzungumzia Kanumba kwa sababu yeye ameshafanya kwake na hapaswi kulaumiwa, na ni miongoni mwa watu ambao wameniinspire mimi ni Ray na Kanumba. Kwa hiyo nafanya vitu au siku zote nawaza nifanye kitu kikubwa zaidi ya wao kuishia, kwa sababu nina mazumuni kwa wale wameniinspire, lakini hatutaki kuishia pale kuishia wao, tunataka tusonge mbele zaidi na hatupaswi kuwalaumu kwa nini hawajafikisha industry sehemu fulani. Nina mazumuni kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini John Kay kama John Kay yeye anaamini hilo kwa sababu hajakuwa Tanzania muda mrefu. Lakini kupitia mimi ataona mapokezi ya leo, ataona kabisa kuna jembe ndani ya Tanzania. Yeah.
Haya, mshoneni.
Ushamkumbuka? Nilikwambia alifanya movie na Patrick. Unakumbuka hicho? Yes. Tanzania. Okay. Chama cha waigizaji mkoa Kinondoni. Mjata.
Naitwa John Kay, natoka Australia. Nimekuja Tanzania kufanya movie na Duma.
Karibu sana.
Asante sana.
Labda pengine mazingira unayaonaje ya filamu kwa soko la Tanzania?
Mazingira yako vizuri sasa hivi, lakini nadhani hii movie ambayo tutafanya kila mtu ataijua na itajulikana hapa na Burundi, Congo, Kenya hata na Australia wataijua.
Labda utacheza kipande gani?
Kuna character mmoja ambayo nitacheza, mtaiona tu, iko secret lakini mtaiona.
Kitu gani kimekuvutia mpaka ukakubali kufanya filamu na Daudi Michael Duma?
Unajua kuwa msanii sio kuwa na sura nzuri. Kama nataka kuwa msanii mzuri sio kama nakuwa na sura nzuri, ni ile kazi ambayo unafanya ambayo inasababisha watu wanakujua na watu wanakupenda. Sasa Duma ni mtu ambao anafanya kazi vizuri, anajituma sana na vile vile anasaidia wasanii wengine. So that's what inspired me to do a movie with him.
Tumeona wasanii wengi wa Tanzania wanatumia sana Kiswahili, Kiingereza katika filamu zao.
Yeah.
Pengine wewe tunaona unazungumza Kiswahili fasaha, una wito gani kwa wasanii?
Anajitahidi, najitahidi. So lakini English is like international. English ni lugha ya internet ya the whole planet. So lazima to mix a little bit with it so watu wengine wasikie.
Sawa.
Yeah.
Katika kuangalia soko la filamu la Tanzania, umeona kitu gani ambacho kinapungua na ukiwa kama ni mtu unakuja kucheza tena katika soko hilo unataka kuja kukiongeza ambacho umeona kimekosekana kwa waliopo?
Soko ya Tanzania katika filamu iko pale, lakini it's not selling like haiko inauza kama Nigeria wanauza films. Unaona? Sasa tukifanya hii movie na Duma na nimeshafanya movie na Van Vicker, sasa hii movie ambayo nataka kufanya watu wataijua, hata West Africa wataijua na wataanza kuzinunua, na tunataka kuleta market ya Nigeria ifike hata hapa Tanzania ili tuweze kuuza movie zetu internationally.
Soko letu labda linachukuliwaje kwa upande wa Australia labda kabla ya kurudi Burundi?
Australia wanapenda sana movie za huko, unajua, kwa sababu watu ambao wako Australia wengine wanatoka Burundi, Tanzania, Congo, lakini wote wanaongea Kiswahili. Na kama unavyojua East Africa, kama naweza kusema kama capital city ya East Africa itakuwa Tanzania. Watu wote ambao wanaishi East Africa wanaongea Kiswahili, na hizi ndio movies tunaangalia huko Australia.
John, ulisikika ukizungumza kwamba tangu marehemu Kanumba afariki hakuna mtu ambaye ameweza kureplace nafasi ya Kanumba. Sasa unahisi ujio wako unaweza kuliibua tena soko la filamu kama ilivyokuwa zamani?
Ndio, kwa sababu marehemu alikuwa anacheza vizuri na ametufundisha na tumepata yale mafundisho ndio tutaendeleza, na of course I can say yes.
Okay, na why Duma?
Why Duma? Kwa sababu kama nilivyosema ni mtu ambao anajituma sana, he's been working very hard, na kama all of you are here ni kwa sababu ya yeye, hii yote ndo ameandaa.
Nje ya Duma ni msanii gani?
Ndani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.